Salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah kullu bid'atin dalalah kullu dalalatin fin nar. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. Tunaendelea na darsa ya kitabu cha An-Nasaihu Diniya wal Wasaya Al-Imaniya, kitabu cha Sayyidina al-Imam Qutb al-Irshad wa Ghaus al-Bilad wal-Ibad al-Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddad rahmatullahi alayhi wa nafa'ana bihi. Tuko leo katika wa amma al-ihsanu ila al-ashabi, ama kuwafanyia ihsani ashabi, mtu wendani wake, marafiki zake. Wa huwa maamurun bihi, ni jambo ambalo limeamrishwa. Wa muraghabun fihi, na limeraghibishwa, kupendezeshwa. Wa mandubun ilayhi, na ni jambo la sunna limesuniwa. Walil ashabi huququn, na wana hawa marafiki sahiba zake mtu wanazo haki. Tajibu muraatuha, ni wajibu kuzichunga. Watataakadu almuhafadhatu alaiha, na itakuwa inakokotezwa, yani inatilia mkazo kuhifadhi juu ya haki kama hizo. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janb. Wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a, na muabuduni Mwenyezi Mungu msimshirikishe yeye kwa chochote. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia ihsani, kuwafanyia wema. Wa bidhil qurba, na kwa jamaa zake mtu wa karibu. Waliyatama, na mayatima. Walmasakin, na maskini. Waljari dhil qurba, jirani wa karibu. Umesema nyuma huko jirani wa karibu inaweza kuwa karibu yako kimlango au karibu yako kinasabu, na karibu yako kimlango, na karibu yako pia kama ni Muislamu. Wajari junub, jirani wa mbali, inaweza kuwa si jamaa yako, inawezekana pia si jamaa yako. Wasahibi biljambi, hapa ndo mahali shahid, na wendani wake ndio marafiki zake. Na hii asahib, mufasirina wengine wanasema ni yule rafiki unakuwa naye katika safari. Wengine wanasema sahibi hapa ni mke, wengine sahibi ni yule rafiki. Tayeb. Kwa hivyo na huyo ana haki zake za kumfanyia ihsani. Waruya anhu alayhi afdalu salati wassalami, imepokewa kutoka kwake Mtume rehema na amani ziwe juu yake na hali zake, annahu qala, hakika yeye amesema, ma min sahibin yashabu sahiban, hakuna sahiba yoyote anayesuhubiana na sahibi wake, walau sa'atan min nahari, japo kwamba ni saa muda mchache tu katika mchana, illa suila an suhbatihi yawm alqiyama, ila Kuulizwa na kusubiana naye mtu kama huyo siku ya Kiyama, hal aqama fiha haqqa Allahi au adhaahu, je, amesimamisha katika ule usuhuba wake na ule mwendani wake, amesimamisha haki ya Mwenyezi Mungu au adhaahu, amepoteza haki yake. Mtu tumeonana naye muda mchache tumesubiana naye, ukawa mnazungumza, basi siku ya Kiyama utakuja kuulizwa, je, ulikaa naye vipi yule? Je, ulikaa naye muda mrefu? Waqala alayhi salatu wassalam, Mtume rehma na amani ziwe juu yake na hali zake na amani amesema, khairul ashabi khairuhum lisahibihi, bora ya masahiba ni yule mbora wao kwa sahibi yake. Wa khairul jirani khairuhum lijari, na bora ya jirani ni bora yule aliye mbora wao kwa jirani yake. Yote haya ni mambo katika yalikuwa ni mazito, na watu hawajui kukaa na watu, achilia mbali kukaa na jirani, kusubiana na mtu muda mdogo tu, basi ataonesha ile illa yake. Mtu anaweza kaingia pale ugenini akakutana na watu, akutana akasema nimeonana na watu kadha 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 kadha, ila fulani nimemuona hivi. Mtume sallam alipokwenda Miraji anasema kila pahala alipofika walimkongowea wakamfurahia malaika na kumpa bishara, na alikuwa anacheka naye, ila mtu mmoja tu akasema naye ni nani? Naye ni Khazin nar, yule malaika wa motoni yule ambaye anaitwa Malik, yule hakucheka naye. Mtume sana akamuuliza sana Jibril alayhi salam, ambia yule lau angecheka na yoyote basi angecheka na wewe. Unaona, kwa sababu kaona ile kusubiana na watu vile wanaonana nao kwa muda mfupi mfupi tu, lakini kajua kwa fulani kanifurahia, fulani mbona kanikunjia uso. Haya, kwa hivyo na binadamu pia hukuta hali kama hiyo, akaingia pahala akakutana na watu, ikiwa watu wamekaa naye kwa uzuri, akapapenda pale pahala kwa sababu ya mapokezi mazuri ya wale watu. Lakini akitokea mtu mmoja tu akamkorofisha, basi atapachukia pale pahala kote na watu wote atawachukia, sababu mtu mmoja tu kafanya kisirani, tia aibu wenzake wote, kwa sababu ya pengine mdomo au tabia mbaya akamfanyia mwenzie vituko. Kwa hivyo kusubiana na mtu, mtu anatakiwa akae na mwenzake kwa uzuri, asimfanyie maudhi, nawe ana haki zake, na akikaa na jirani ndo kabisa, tumeshasema nyuma. Haya, akaendelea kusema Mtume, waqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, ma tahabba ithnani illa kana ahabbuhuma ila Allahi ashaddahuma hubban li sahibihi. Hawakupendana, ma tahabba ithnani, hawakupendana watu wawili, illa kana ahabbuhuma, illa maana isipokuwa amekuwa yule mwenye kupenda wao zaidi, mwenye kupendeza wao zaidi, ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, ashaddahuma hubban li sahibi, yule alikuwa mkali mno wa mapenzi kumpenda mwenziwe. Watu wawili hao wanapendana sana, lakini kuna mmoja mapenzi yake yamezidi, basi huyu alikuwa na mapenzi yalomzidi kuliko mwenzake, huyu ndio mwenye kupendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, arfaqahuma bisahibi, yule alikuwa mpole wao zaidi. Hawa masahibu wawili hao, sasa mmoja ni mpole kuliko mwenzake, mpole zaidi, pengine mwenzake ana harara, lakini yeye anamchukulia ule upole na anasubiana naye, wala hajakatana naye sahibu wake. Basi huyu ndio mwenye kupendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa aslu suhba, na asili ya hii kusubiana, kusuba, sidqul mahabba, ni ukweli wa mapenzi, wa safaul mawadda, na usafi wa mapenzi ya ndani yani. Wa mahma kana dhalika fillahi walillahi, na namna itakapokuwa hilo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walillahi maana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, maana akawa kwake Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fa thawabuhu adhim, thawabu zake zitakuwa ni kubwa nyingi sana. Usuhuba tu namna ikiwa mtu anafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi atapata thawabu nyingi sana. Yaani Mwenyezi Mungu ana fadhila nyingi.
Na fadhila nyingi. Yaani tazama haya mambo suhuba katika uhusiano Mwenyezi Mungu anawapa watu thawabu nyingi sana, kwa sababu ya kukaa mtu na mwendani wake kwa tabia nzuri na mapenzi na kwa upole. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu atukusheo, wajabat mahabbati lilmutahabbina fiya, imewajibikia mapenzi yangu wale wenye kupendana kwa ajili yangu. Yamewajibikia, maana kimepasa wapate mapenzi yangu wale ambao wenye kupendana kwa ajili yangu. Ukitaka mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tena haya mambo makubwa, Mwenyezi Mungu akakupenda wewe, si jambo rahisi. Sasa hapo Mwenyezi Mungu anatangazia hai hadithi kursi, anayetaka yeye mimi nampenda, basi atafute mwendani wake wanapendana kwa ajili yangu mimi, basi utapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walmutajalisina fia, na pia wale wenye kukaa kwa ajili yangu. Mmekaa pahala panasoma darsa, mmekaa pahala mnasoma Qur'ani, mmekaa pahala mnasoma hadithi za Mtume sallam, mmekaa pahala mnasoma elimu, mmekaa pahala mnapeana nasaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia mtakuwa ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walmutazawirina pia wale wenye kuzuriana, kutembeleana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mimi na mwenzani wangu huko nakwenda kumtazama, nakaa Kiboje, anakaa Mjokuu, umetoka huko umeingia ndani ya gari umemfuata. Au zamani watu wakwenda kwa miguu tu, siku hadithi kuna mtu katoka mguu mosi mguu pili anaenda kumzuru mwenzake, na dakika njiani akashushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, bwana vipi, unakwenda wapi wewe? Kwa sura ya kibinadamu. Mbona nakwenda huko kumwombea Mwenyezi Mungu. Umehusiana naye? Hapana, sijahusiana naye. Kuna jambo lolote kakufanyia ihsani, kakufanyia wema? Hajanifanyia mimi ihsani. Sasa naenda kumtembelea ndugu yangu Muislamu. Akamwambia basi mimi malaika ametumwa na Mwenyezi Mungu, niwe na wewe ndani ya safari yako, nikulinde uende mpaka kurudi. Unaona watu wenye kuzuriana, wenye kutembeleana, walmutabadhilina fia, na pia wale wenye kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanapeana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kutoa mtu kapata kanampa mwenziwe, labda anapata. Sio kila siku kuna wako umekaa chini unapokea tu, unataka kutoa wewe, unataka kupokea tu, unamsifu mwenzio. Mtume sana anasema al-yadul ulya khairu min al-yadi sufla. Sasa nataka iwe kwako wewe, mkono uwe bora kwako wewe. Ala, wewe hutaki naye mkono wako uwe bora, na wewe pia basi ufanye mkono wako uwe juu wa kutoa. Tayeb. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Allahu ta'ala yawm al-qiyama, atasema Mwenyezi Mungu mtukufu siku ya Kiyama, hadithi kursi na hiyo pia, aina almutahabuna bijalali, wako wapi wenye kupendana kwa sababu ya utukufu wangu? Alyauma, leo hii, udhilluhum, nitatia kivulini, fi dhilli, katika kivuli changu, yauma la dhilla illa dhilli, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Kitafuta kivuli wewe siku ya Kiyama, wako watu saba waliobashiriwa kivuli. Sasa wewe tafuta moja kama hiyo, tafuta mwendani wako upendane naye pia, basi utakuwa umechukua bishara, utapata kivuli siku ya Kiyama. Waqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sarrahu an yajida halawata al-iman, ambaye amemfurahisha yeye kupata utamu wa imani, falyuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, basi na ampende mtu asimpende lakini mtu huyo isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu basi. Yaani mwanamume ampende mwanamume mwenziwe na mwanamke ampende mwanamke mwenziwe. Sija kuwa mtu akafahamu hapa au kaona kwamba mtafute mwanamke asema nimekupenda mimi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, au mtafute mpumbavu katika wanaume waliokuwa pumbavu ambaye nimekupenda mimi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, au mwanamke amtafute mwanamume aseme mimi nimekupenda wewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, au mwanamke amtafute yule mpumbavu mwingine yule, wapumbavu wa kike wapo, wapumbavu wa kike kama kwa wanaume kwa wapumbavu, kuna wanawake kwa wapumbavu. Sasa mimi nimekupenda wewe kwa kweli kwa ajili ya Mungu. Mtafuta laana tu kama utakuwa na itakueleweka nafikiri. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, sab'atun, watu saba, yudhilluhumullahu fi dhillihi, atawatia kivulini Mwenyezi Mungu watu hao katika kivuli chake, yauma la dhilla illa dhilluhu, Siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Fadhakarahum, akawataja Mwenyezi Mungu watu hao, hata qala, mpaka akafikia kusema warajulani, na watu wawili, tahabba, wamependana hao, fillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ijtamaa alayhi, wamekusanyika kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, watafarraqa alayhi, na wamefarikiana kwa ajili yake Mwenyezi Mungu, wameachana, kila mmoja anakwenda kivyake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Alhadithi, wako wengi, watu saba. Naam. Faidha, tumepita hadithi nyuma, tunaanza kuirudia kuchukua wakati. Faidha ahabba al-insan, pindi akimpenda mtu al-insana, mtu mwenzake mwingine, wa alifahu, akazoeana naye, wa sahabahu, na akasuhubiana naye, liannahu yuhibbu Allah, kwa sababu yeye anampenda Mwenyezi Mungu, wa ya'mal bi ta'ati, yule mtu kwa sababu anampenda Mwenyezi Mungu, wa ya'mal bi ta'ati, na anafanya taa Mwenyezi Mungu, kana dhalika min almahabbati fillahi ta'ala, hayo imekuwa ni katika mapenzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Yule mtu alopendwa yule, kwa sababu yeye pia anampenda Mwenyezi Mungu, basi akasubiana naye atakuwa katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wa idha ahabahu, akimpenda, wasahibahu, akasubiana naye, liannahu yuinu ala dini, kwa sababu yule mtu yule atasaidiana naye katika dini yake, atamsaidia yeye katika dini yake, wa yusaiduhu, na atamsaidia yeye kutiana naye nguvu, kusaidiana naye ala taati rabbi, juu ya taa ya Mola wake. Faqad ahabbahu Allah, faqad ahabbahu fillah, basi amempenda mtu yule kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Malengo ni kama hayo. Wa idha ahabbahu, na pindi akimpenda, wasahibahu, na akasuhubiana naye, liannahu yuinuhu ala dunyahu, kwa kuwa yeye yule mtu atamsaidia yeye katika dunia yake. Yule anayopendwa yule atamsaidia ujamaa, au yeye anayependwa atamsaidia yule anayempenda ala dunia, juu ya dunia yake, allati, dunia ambayo yastainu biha, anataka msaada kwa dunia kama hiyo, ala ukhrahu, juu ya akhira yake. Faqad ahabbahu fillahi ta'ala, yote mapenzi hayo taomba amependa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Bado anasema wa idha ahabbahu, atakapompenda mtu, sikumpenda mtu mwenzake, wasahibahu, akasuhubiana naye, liannahu, kwa kuwa wajada tabahu, akakuta tabia yake, maumbile yake mtu yule aliyopendwa, yamilu ilaihi, inapondoka kwake mtu yule, yani wajada tabahu, tabia zake yule mtu aliyopendwa, yamilu ilaihi, yani inapondoka kwake bwana, wa nafsahu, na nafsi yake, taanasu bihi, inafurahika kukaa naye mtu kama huyo, au liannahu, kwa kuwa yuinu ala duniyahu, atamsaidia yeye katika dunia yake, wa asbaba maashi, wa asbabi maashi, na sababu za maisha yake atamsaidia, alati ambazo yatamattau biha, anastarehe kwa sababu kama hizo. Fatilka almahabbatu, basi mapenzi kama hayo tabaiyatu, ni ya maumbile tu kitabia, laysat min almahabbati lillahi fi shay, hakuwa mapenzi kama hayo ni katika mapenzi ya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu katika chochote, haimo katika kuhesabiwa haya ni mapenzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa malengo yake ndio haya tuliyotaja. Wa tilka suhbatu nafsaniya, na hayo ndio, huo ndio suhuba wa kinafsi tu basi. Iktadaha, umepelekea mailu tabii, kupondoka kwa tabia au kuelekea kwa tabia, walakinaha mubaha, lakini ni mubaha, tabia tumempenda tu mtu kwa sababu hizi sababu zilizotajwa, lakini mubaha. Walaallaha, na huenda mapenzi kama hayo, la takhlu min khairi insha Allah taala, hayatokuwa patupu, hayatotoka patupu na khairi insha Allah taala, akitaka Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa amma idha ahabahu wa sahabahu, ama akimpenda na akasuhubiana naye, liannahu yuinu ala almasiyati wa dhulmi, kwa kuwa yeye atamsaidia yeye katika maasia na dhulma. Kuna watu wanakuwa zinafikiana tabia zao kama kwamba kama ilivyokuwa kuna watu tabia zao zinakubaliana, watasaidiana katika mambo ya kheri na toa. Kuna wengine wanasema huyu atanifaa mimi, nitakufanya ujambazi, itakuwa tabia zangu na tunafikiana vizuri, nitakufanya maasia, twende zetu ngomani huko, twende kwenye maasia, kwenye uchafu, huyu barabara ataniunga mkono mimi, na mimi nitakuwa niko naye barabara, tutaungana. Sasa ikiwa mipango kama hiyo, wa amma idha ahabahu wa sahabahu, ama atakapompenda na akasuhubiana naye, Liannahu yuinu ala almasiyati wa dhulm, kwa sababu atamsaidia yeye katika masia wa dhulm, nasallallahu alafia. Wa yusaiduhu, na atamsaidia ala asbabi alfisqi wal munkari, juu ya sababu za ufuska na munkar. Fatilka mahabbatun, basi mapenzi kama hayo, wasuhbatu, na kusubiana kama huko, madhmumatun qabihatun, ambayo ni yametukanwa na tena ni mabaya, haitakikani Muislamu kufanya mambo kama hayo. Kwa ushampata mtu ataungana naye katika kufanya maasi, haiwezekani kufanya hivyo. Wahia, na mapenzi kama hayo, fi sabili shaitani, ya katika njia ya shaitani, walaysat min Allah, wala kuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi shay, hakuna chochote kwa Mwenyezi Mungu, hakuna mambo ambayo atakuwa atapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, atapata thawabu, hakuna kitu. Wa hiya allati, nayo ni mapenzi ambayo, wa hiya, na mapenzi kama hayo, allati ambayo tanqalibu fil akhirati, yatageuka akhira, adawatun, kwa uadui, wa rubama, na huenda, inqalabat fi dunya qabla al-akhirah, hapa duniani pengine wakageukiana wakafanyana uadui kwa sababu yale masia. Hapo katika masia, kwa nini wasifanyane uadui? Watafanyana uadui, watakosana tu, kwa sababu shetani anapamba pamba, ala mnaungana basi. Sasa atakorofisha wao wenyewe wapate kuvamiana, watukanane, wapigane, wadhulumiane. Ndio vituko vyake shetani. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mtukufu, al-akhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Al-akhillau, marafiki. Marafiki walikuwa wana undani kabisa hapa duniani, ikaa barabara mapenzi yao, lakini kwa sababu ya uadui tu, yaumaidhin, siku ya Kiyama, baadhuhum, baadhi yao, li baadhin, kwa baadhi, aduwwun, itageuka wale mapenzi yalikuwa wakipendana hapa duniani itakuwa ni uadui. Atageukiana, bwana wewe kumbe ndio ulikuwa unanipotezea wakati mimi nisiende kuswali, wewe ndio ulikuwa unafanya mimi nashajisha niende nikadhulumu, nikachukua nikachume ardhi kwenye ardhi ya watu, nikachume matunda niondoke nayo, kate madafu alafu niteremke na mjini nije kuuza. Wewe ndio ulikuwa unanipeleka mimi nikaparamia nyumba za watu, nikachukua vitu vya watu ndani. Wewe ndio ulikuwa umenishajiisha mimi nichukue silaha tuingie kwenye nyumba za watu tukapore. Sasa akhera hapa duniani kama alivyosema Imam Haddad rahmatullah alayhi, huenda hapa duniani wakaanza kukosana, lakini akhera dalili aya ndio hiyo, alakhillau, marafiki, yaumaidhi, siku hiyo, baadhum li baadhi, baadhi yao kwa baadhi, aduwwun, itakuwa kuna uadui mkubwa, tageukiana kila mmoja ambaye bwana huyu ndio alinipoteza mimi. Illa almuttaqin, isipokuwa wacha Mungu. Maadamu umekaa duniani kwa mapenzi na kumwogopa Mungu, au urafiki wao utakuwa una manufaa kabisa. Mwenyezi Mungu atawakutanisha kwa pamoja wapate kufurahia, na inawezekana hata mmoja akamvuta mwenziwe, kwa sababu kwa urafiki wao ulikuwa ni mzuri, na mmoja akawa na daraja nzuri akamvuta mwenzake. Fayambaghi, basi inatakikana, laka, kwako wewe, ayuha al-akhu, ewe ndugu, alla tuhibba, usipende, wala tashaba, wala usisuhubiane, illa ahla taqwa, ila watu wenye taqwa, wa ahla ilmi, na watu wenye ilmu. Kaa ukijua hapa duniani usisuhubiane na watu ila watu wenye uchamungu, ila watu waliokuwa na ilmu. Ukisuhubiana na mtu aliokuwa si mcha Mungu atakupeleka pabaya. Ukisuhubiana na mtu mjinga hana elimu atakupeleka pabaya. Kwa hivyo kuwa na makini sana. Alimamu Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wa radhi anhu anasema, wala tashab akhal jahli fa iyyaka wa iyyahu, usisuhubiane na mtu mjinga, na kutahadharisha wewe na namtahadharisha huyo mjinga huyo. Kam min jahili arda halima hina wa akhahu, wangapi katika wajinga wanasubiana na mtu mpole kisha wanamwangamiza. Kwa hivyo kuwa na hadhari. Yuqasu almar'u bilmar'i idha ma huwa ma shao, upimwa mtu katika kipimo, mtu akiwa na mwenzake anakwenda naye kitabia. Atazama, ukionekana mtu mwema umesubiana naye, watu wasema na wewe mtu mwema. Ukisubiana na mtu mpumbavu, utatiwa na wewe katika kundi la wapumbavu. Kwa hivyo kuwa makini katika dunia, subiana na watu waliokuwa waheri. Al-Imam Al-Habib Ali Al-Habshi rahmatullah alayhi anasema, wa fi suhbati al-akhyari kullu ghanimatin, ukisubiana na watu wema utapata ni ghanima zote utakuja kuzipata ukisubiana na watu wema. Unaona, kullu ghanima, ukisubiana na watu wema utaghanimu, kama mtu unapata ngawira walioshinda katika vita, utapata faida kusubiana na watu wema. Ukisubiana na jitu mipumbavu itakupeleka pabaya. Kwa hivyo tafuta watu wema usubiane nao, eh. Wa ahlu zuhdi, na pia mtu ila wa ahla zuhdi, na watu wenye zuhdi.
Zuhudi ni watu wenye kuipa nyongo dunia, kaisuza dunia kabisa, ndio zuhudi fi dunya wa ahli zuhudi fi dunya min ibadillahi, katika waja Mwenyezi Mungu as-salihin, waliokuwa wema, wa awliyaihi, na vipenzi vyake Mwenyezi Mungu, almu'minina, waliokuwa waumini. Fa innal mar'a ma'a man ahabba fi dunya wal akhirah, hakika mtu yuko pamoja na yule anayempenda katika dunia na akhira, kama fi hadithi sahihi, kama alivyo ndani ya hadithi iliyokuwa sahihi, wa kama qala alayhi salatu wasalam, kama alivyosema Mtume sallam, almar'u min jalisihi, mtu kutokana na yule aliyekaa naye, walmar'u ala dini khalilihi, na mtu yuko katika dini ya mwendani wake. Falyanzur ahadukum, basi aangalie mmoja wenu, man yukhalilu, yule ambaye atafanya naye usuhuba, akaa naye. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallam akasema, aljalisu salihu, mtu uliokaa naye yule aliokuwa mwema, khairu min alwahda, maki kukaa na mtu mwema ni bora kuliko kujitenga ukakaa peke yako. Mtafute mtu mwema ukakaa naye ni bora kuliko sasa mimi nakaa peke yangu, bora ukae na mtu alikuwa mwema. Walwahdatu khairu min aljalisi su'i, na kukaa peke yako ni bora kuliko kuja kukaa na mtu alikuwa mwovu, atakupotezea wakati wako, pengine atakupeleka pabaya. Basi nafikiri tufikie hapa, tutakuja kuondokea fasuhbatul muttaqina wassalihina qurbatun ila Allah, kusuhubiana na watu waliokuwa cha Mungu na watu wema ndio kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuondokea hapa insha Allah Taala. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.